Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kuitazama runinga ya Citizen, na tunaendelea na mdahalo wetu hii leo pale ambapo tunauliza Wakenya ni nini na ni kipi ambacho Raila Amolo Odinga ambaye alizikwa wiki hii, na tunako nao wakazi hapa katika kaunti ya Uasin Gishu ambao pia tunawauliza swali hili tu. Wengi wana kumbukumbu nyingi, unamkumbukaje baba Raila Amolo Odinga wewe? Anza kwa majina.
Kwa majina naitwa Nelson Kiprono Lagat, mkaaji wa Uasin Gishu, msaliwa wa Elgeyo Marakwet. Niliweza kumfahamu the late marehemu Raila Odinga mwaka wa 2005 wakati alikuwa campaign kule Iten, wakati ya chungwa. Hapo ndio maneno ya chungwa ilianza. Urafiki yangu na kwa kupenda kusikiza yale maneno yalikuwa nasema ikaniingia na nikakuwa mwanachungwa mpaka saizi. So Wakenya tunasema pole kwa yale yalifanyika, lakini mapendekezo na yale maneno Raila aliwacha nyuma tutaweza kwa kufuata. Amani, haki, usawa, kutonyanyasa watu, hizo ndio ni maneno na maadili yenye Raila aliwacha na tutafuata mpaka. Asante sana.
Naam, asante sana. Ndugu yangu Arap Menjo, umetembea na Raila kwa muda mrefu, miaka mingi. Ni lipi unamkumbuka Raila Amolo Odinga na vile tutamkosa katika taifa hili?
Ya, asante sana. Ile kitu nakumbuka sana ni kwamba alipigania demokrasia. Ile vile tumekuwa na hizi mabadiliko mingi, ye mwenyewe ndio alisukuma kwa mapana na marefu, kwa sababu nakumbuka section 2A alikuwa involved kusukuma hiyo. Tulipokuwa na multiparty tukagundua tena katiba ilikuwa haijakuwa sawa, na akapigania mpaka tukakuwa ni devolution ambayo tunajivunia na freedom of speech. Hii vitu yote nafikiria kwa njia ya kukumbuka marehemu ni kuhakikisha hiyo mabadiliko ambayo ilileta isiwe eroded, kwa sababu ukiona vile mambo ilienda saa ile aliaga vile hiyo bills zingine zilikuwa sign, hiyo ni kujaribu kurudisha sisi pahali tulitoka wakati wa era ya KANU na ya single party. Lazima tuhakikishe mambo yote ambayo mabadiliko ambayo ya manufaa kwa Wakenya itunzwe so that as a way of remembering Raila, kwa sababu ile kazi yote alisukuma ni ya manufaa kwa Wakenya wote na itatusaidia tuendeleze kama ni maendeleo tutaachieve vizuri tukiwa na hiyo freedom ambayo alipigania. So asante sana.
Na tunaangalia Raila kwamba kwa uchaguzi mara nyingi ulipokuwa ukifanyika kaunti ya Uasin Gishu, pengine alikuwa anajishindia kama kura ngapi hivi?
Yeah, alikuwa anapata about 100,000 votes or at least haikuwa chini ya 100. Ingawa baadaye ukisikia akitangazwa baadaye unakuta imekuwa reduced kidogo kidogo, lakini inamaanisha alikuwa na wafuasi ya kutosha. So that's why hata ukipata sehemu nyingi nchini hakuwa anakosa kupata wafuasi. Hata MCAs wengine walipatikana kwa sababu ya hiyo kujitahidi kwake kusukuma kuhakikisha mabadiliko inapatikana. So as it is, ningeomba tu hata wanachama sahi wasiwe na ile mambo ya kuruka hapa. Tuhakikishe kwanza tuimarisha chama isimame vile mzee alikuwa amesimamisha, na watu wawachie Sifuna as a spokesperson of the party aendelee na kuhakikisha anything ambayo inakuwa channel from the party si ya kukawanya. Sifuna awe spokesperson of the party as it is, na wengine wanyamaze kwanza kutulia kuliko kurukaruka hapa na pale. Asante.
Asante sana ndugu yangu, umekuwa mstari wa mbele, unamkumbukia nini baba?
Raila anakumbukwa kwa mengi kwa sababu ni kiongozi peke yake anayekubalika Kenya mzima na nje ya mipaka ya Kenya. Tunajua kuna mgogoro mkubwa kule Gaza ambapo watu wanauawa, watoto wanauawa, ambapo marais wenyewe wanaogopa madola makubwa ya nje, lakini yeye alitokeza wazi wazi akasema, ni kwa nini damu watoto wa Gaza wanauawa, wamama wanauawa, kwa nini hizi vita zisisimamishwe? Utaona ameruka, amepita nje ya mipaka ya Kenya. Ni kumaanisha ni kwa kuwa yeye ni mwadilifu na anapenda usawa na haki, na haki damu imwagike. Damu ya mtoto mmoja ikimwagika ilikuwa ikimkera. Na hii ndio kiongozi. Kiongozi, unapokuwa kiongozi usiogope, angalia haki ni haki na useme, hata kama yule unayemkemea katika ile haki ni mkubwa anakushinda kwa mamlaka. Kwa hivyo ni mengi aliyoyafanya ambayo hakuna kiongozi wa Afrika hata nje ya Afrika wanaweza kumfikia Mheshimiwa Raila. Isitoshe ya kwa kuwa yeye anaposema hili ni baya, anasema baya, hata kama watu Milioni 1 wanasema ni zuri, yeye anajitokeza na kusema hiki kitu ni kibaya. Kwa hivyo huyu mtu tutamkumbuka, na inasikitisha sana kuona viongozi wengine wanatoa matamshi ya kusherehekea kifo chake. Ni upuzi. Badala ya kumfurahikia sisi tunamkejeli. Ndio msemo wa Kiswahili unasema mtu akifa anajulikana thamani yake.
Naam. Asante sana Lulu, vile umeweza kusikia ni wakazi kutoka kaunti ya Uasin Gishu wanasema kwamba Raila Amolo Odinga jina lake na yale ambayo aliyofanya katika taifa hili yatazidi kukaa mwao, na wanasema kwamba atakumbukwa kwa mengi tu aliyofanya, ambao wanasema wengi wangependa kuzungumza lakini wakati ndio haupo. Lakini ambacho wanasisitiza cha muhimu ni kwamba jina lake kamwe litaishi katika nafsi zao. Kwako studio.
DJ, pana leta mchanganyiko. Nataka lero lero ni lero, lero lero ni lero.
Ndio tunasema Kenya mpya inawezekana,
Inawezekana, leo ni leo, Inawezekana, leo ni leo, Inawezekana, leo ni leo, inawezekana, leo ni leo.
na inawezekana. Kenya mpya inawezekana. Nchi ambayo kuna raha na ustawi, na inawezekana.
Lero lero ni lero, lero lero ni lero.
Inawezekana, leo ni leo, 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 inawezekana, leo ni leo.
Ndoto yao ambayo walisema, Mungu bariki nchi hii yetu ya Kenya, haki iwe ngao na mlinzi, tukae na undugu, amani na uhuru na raha tupate na ustawi, na inawezekana.
Naam, so dakta mtazamaji, kama mmeweza kusikia, leo ni leo na Emmanuel Musindi yuko ndani ya studio. Mwelekezi, sijui kwamba Emmanuel kwa hivi sasa yuko sawa? Aha, naambiwa bado yuko sawa. Niko na DJ Dede. DJ, umesikiaje kusikia nyimbo kama hii siku hii ya leo?
Hata mimi mwenyewe nabambika, nasikia fiti na enjoy pia. Na at the same time tunamourn.
Kwa hivyo leo hapa ndani ya studio ni siku ya kuhuzunisha sana, siku a very sad day, manake tunasema kwamba tunaadhimisha siku 7 ya maombolezi tangu taifa lianze kuomboleza. Lakini kwa hivi sasa niko naye Emmanuel. Emmanuel, karibu sana.
Asante sana.
Uko vipi?
Niko pozi, nashukuru Mungu. Yule ametuunganisha.
Ehe.
Huwa tunamuita katika lugha ya muziki muunganishi, ambaye anatuunganisha sisi na hewa yake.
Muunganishi. Ehe. Kabisa.
Yeah.
Kwa mtazamaji anayekutazama kwa hivi sasa, labda tupatie majina yako kamili.
Naitwa Emmanuel Musindi Tendo, naongoza kikundi cha Lisanga Generation Band nikiwa band leader. Ya kikundi ambacho kilianza mwaka 92 mpaka sasa. Nilikuwa katika mikono ya wazee wakongwe wakina John Nzenze, Mzee Jacob Luseno na wengi ambao walituacha, ambao Raila alikuwa anawajua pia.
Aha, safi Emmanuel.
Yeah.
Kwanza nikwambie Rashid anakupenda sana by the way.
Rafiki yangu wa moyo.
Anakupenda sana. Ananiambia kipindi hakitanoga kama Emmanuel.
Yeah.
Emmanuel, tumekuwa tukikusikia tu, mimi nimesikia Stephen Leto akifanya taarifa zake wakati ule wa elections, lazima ataanza na nyimbo yako, na Raila Amolo Odinga pia lazima akipanda jukwaani lazima nyimbo ni leo ni leo. Unahisi vipi wewe mwenyewe?
Kwanza mwanzo ni huzuni sana yani kuangusha yule mti mkuu ambao ndege wengi ambao wanaishi ndani. Hawa ndege huwa wana mayai pale, wana vyakula, wana nini. Sasa tumebaki bila, tumebaki ubweke. Kwa sababu kifo ni kitu kimoja kibaya zaidi. Saizi hata tukiambia kwa kwamba hiki kifo kilichomuua Raila kiko mahali fulani, sijui kama hapa kutakuwa na mwanamuziki, hata mtangazaji tutafika pale. Lakini kwa hivyo kifo ni kitu cha kuja kisiri, na kizoeleki tutakubali. Kwa sababu tuliona mzee baba yetu akiwa anawekewa mchanga tukajua sasa bali. Yeah, lakini hatutakubali tu hivyo. Lazima pia jina lake lisikike katika dunia ya Mungu kupitia kwa wanamuziki na kwa wanasanaa na watangazaji.
Okay.
Yeah.
Emmanuel, ulisikia vipi wakati unasikia kwamba Raila Amolo Odinga ameweza kufariki? Ulikuwa wapi wakati huo? Ulisikia wapi taarifa hiyo? Kwako.
Taarifa hizi kwanza mwanzo zilikuwa yani ni mambo ni rumors, uvumi vumi. Hatukujua kuwa kwamba ni mambo ya ukweli. Unajua mtu akisema kitu ambacho hujakiona na macho mpaka unaanza kuwaza, unafikiria vingine. Lakini wakati tuliposikia ni ukweli, uchungu tele. Na unajua uchungu wa mtu kufa ni uchungu unakuwa na siri sana. Ukipasua pale mahali ndio unaweza jua, lakini hatujaiona mwenye amepasuliwa ambaye anasikia huzuni. Huu huzuni mpaka sasa hivi bado ningali nao. Kwa sababu najua mtu ambaye ulikuwa unampenda na amekuagiza kitu fulani ama amekuguza. Tuseme sheikh wako ama badri wako akikuguza, uende nyumbani unaendanga na wamama wamebeba shimwero. Kikwetu tunasemanga zawadi. Unapewa kuku, ukifika kwa bomu unasikia roho iko safi. Lakini ukimpoteza huyo mtu unasikia vingine. Sisi tumepoteza, lakini hatujapoteza kama wala hatujui. Kifo kiko. Lakini hatutawacha tu kifo kituumize, tutakikemea mpaka siku ile kitapotea. Yeah.
Naam, Emmanuel, unasema kwamba ni mtu ambaye ulikuwa unamfahamu kwa karibu.
Kwa karibu sana.
Mara yako ya kwanza kabla mjuane, ilikuwaje ukajua kwamba baba anapenda wimbo wako na anakupenda wewe as a person?
Mara ya kwanza wakati wa Bendacon niliimba wimbo Tsunami ambao ulikuwa na wakina Musalia, na tulikuwa na mbunge wa Shinyalu alikuwa anaitwa Charles Lugano Lilechi. Wakati aliponipatia pesa nikaingia studio nikatoa huo wimbo pia ukawa hit, akaupenda sana. Na tuliwahi kutana naye tukiwa na mzee Charles Lugano Lilechi pia aliyetuacha. Ya pili ni kuwa kwamba wakati tulikuwa Bukhungu hii 2022, sikujua najua nyimbo zangu. Mimi nilistukia jamaa naimba wimbo yangu mpaka nikashindwa, nasema mambo inafuatana na lugha yetu, mpaka nikafurahia mahali nilikuwa nilijipata niko jukwani. Kwa sababu ile Nilijipata niko pale.
Ulipanda mwenyewe.
Kwa sababu hata sijui nani aliniweka pale. Raila alikuwa ametufanya sisi wasanii tuko tunaona kesho. Sasa ni wachache sana wanatembelea baiskeli, lakini saa hizi wengi wanatembelea pikipiki, anaweza tembelea gari, anaweza kuwa analala kwa kale kanyumba kamewekwa ceiling kwa sababu ya umoja wake. Yeah.
Na wakati ule ulivyosikia baba akisema nicheze ile leo ni leo,
Yani Furaha ambayo ina kifani. Nilikuwa naye katika roho yangu na nikasikika sana vile ndugu yangu Toto aliposema mtu mkuu kama huyu akiguza kitu chako unasikia vingine, yani unasikia utamu ule ule hauna kifani. Kwa sababu wakati aliimba DJ akiwa analeta mchanganyiko niliitwa pale na akanisalamia. After that tukaingia naye pale Golf Kakamega Hotel, nikamguza mkono wake vizuri na akanijenga, nikaenda nyumbani nimenona.
Okay.
Mpaka hata mama akakuja kukutana na mimi kwa gate. So unaona unakuanga umejihami, umekuja kupendeza familia.
Ehe. Ehe.
Yeah.
Alikuwa ni mtu aina gani?
Mtu humble, mtu mzuri. Unajua ukiwa kiongozi unazingirwa na wale wa kukulinda. Hata ukienda mahali kuna mzinga wa nyuki. Nyuki sina asali. Jaribu hapo mchezo uone.
Nyuki itakung'ata.
Wanalinda asali zao. So hapo watu wengi husema ati kwamba na nini mchoyo? Mpaka ulinde kikapu. Tuseme kwa mfano ukitaka kuona mbinguni leo jaribu kuenda pale kwa benki utoe kibao uonyeshe askari saizi. Uone kesho Uwe nyumbani.
Direct. Maana tupumzike kidogo.
Yeah.
Naarifiwa kwamba mwelekezi wangu anasema kwamba ameweza kupata video ya performance ya nyimbo yako ya hayati Raila Amolo Odinga, labda tupate kusikia.
Asante.
Naam, kidogo na mwelekezi wangu hatuelewani vizuri, ilikuwa ni DJ aweze kucheza wimbo wake, lakini mwisho kabisa ni kitu gani ambacho wewe ulikipenda kutoka kwa mwenda zake?
Mwenda zake alitupatia freedom. Kitu ya kwanza, zamani wanamuziki walikuwa naimba wimbo unaishi kwa studio kwa sababu wewe ndio ufanyiwe vetting na watu wa Kenya Copyright Board. Siku hizi vijana wanaingia kizimbani anawachilia muziki wake na usikia redioni. Siku hizi unaweza imba muziki na usema hata kitu kazuri ambacho kanaweza. Siku hizi mpaka hata nyimbo nyingi zimekuwa za mapenzi. Zamani ungeimba mapenzi walikuwa wanaangalia umri wako. Lakini siku hizi tunasema mapenzi yako, huwezi ficha mapenzi. Siku hizi hata vijana wadogo wanaimba tu mapenzi.
Okay.
So unaona ni freedom. Yeah.
Kabisa. Haya, tuweze kupata wimbo huu.
Leta mchanganyiko. Nataka lero lero ni lero. Lero lero ni lero.
Ndio tunasema Kenya mpya inawezekana.
Inawezekana. Leo ni leo.
Na inawezekana.
Inawezekana. Leo ni leo.
Kenya mpya inawezekana.
Inawezekana. Leo ni leo.
Nchi ambayo kuna raha na ustawi
Inawezekana.
na inawezekana.
Naam, Emmanuel, ukisema kwamba itawezekana leo ni leo, ni kitu ambacho ulikuwa umefikiria ama ilikuwa ni nyimbo tu ya kampeni wakati huo?
Wakati huo wimbo ulikuwa, unajua ni second version. Wakati aliimba ile ya kwanza ilikuwa na nyimbo 8 katika album moja. So hiyo wimbo wakati aliimba nikaenda kurecord. Yaani niongeze utamu zaidi. Nikaingia kizimbani ama studioni na wenzangu.
Studio, kizimbani wajeni.
Tukaingia hapo, tukakaa chini na wenzangu. Hiyo wimbo kwanza tulicheza live. Tulipiga, kila mtu alikuwa anakota chombo chake. Na hata vijana mimi nawaambia sasa hivi vile marehemu alivyokuwa akiniambia wakati tulikuwa tumekaa na zile mapicha huwa mnaona tumekaa naye, alisema nani alikufunza kucheza gita? Alisema kuwa kwamba ukitaka kuwa mwanamuziki mzuri jaribu kucheza chombo kikupatie mwelekeo. To wakati tulipoingia studio tukafanya hii wimbo na ikakubali na Mungu akaongeza nguvu na ikashika, na tukatafuta yale mambo Aliyekuwa anatueleza na tukaweka basi ikang'oa nanga.
Sawa, Manu, yale mambo ambayo alikuwa akikueleza wewe mwenyewe utatuambia hapo baadaye baadaye.
Yeah.
Maanake watu wengi wanataka kumfahamu zaidi.
Yeah.
Unajua cha kushangaza ni kwamba kwa wale ambao walikuwa wanamuona walikuwa na dhana tofauti, lakini baada ya kifo chake fikra sasa ni tofauti zaidi.
Yeah.
Wanasema laiti angekuwa hai, yale maneno ambayo yameweza kusemwa angesema kwa hivi sasa tungekuwa mahali tofauti.
Ni vile tu Madam Lulu, wakati mtu ananiona kwenye TV hivi, wanajua sasa si mimi yule. Mimi yule ni tofauti na mimi ninayeongea. Mtu akikuona anasema ni yeye kweli. Ai, si yeye, ai ni yeye kweli, ni huyu. Ai, ni mtoto mdogo tu hivi, ajui una miaka ngapi? Ama ajui unafanya kitu, unafanyanga nini? Lakini sasa hivi tuna lugha, wanasema katika lugha yetu, ukikanyaga mahali wewe ndio unajua penye umekanyaga. Huyu mzee mahali ameenda, tunasema kwa kwamba alituachia legacy. Na hii legacy si ati kwa kwamba ni leo tu. Biblia inaweza kuwa imeandikwa, sisi hatufuate yale Biblia imeandika. Lakini watu tunaona pastor ambaye amesoma Biblia. Inaweza somwa na uone ile verse inanigonga mimi Emmanuel. Tuane anze kusema wewe ndio umeenda kunistaki kwa pastor. Unaona wengi ndio wanatoroka kanisani wakiwa hivyo. Lakini baadaye anasema huyu pastor ni kama aliona maono kwangu. Sasa tumeanza kufuata pastor.
Kumfuata. Kabisa.
Wengi hawakuwa wanasikia wakati alikuwa anasema. Saa hizi sasa tumeanza kujua kumbe alisema. Yeah.
Naam, so dakta mtazamaji, kwa hivi sasa tunapumzika kidogo. Tumekuwa na Elisha, tumekuwa na Emmanuel kwa hivi sasa. Baada ya muda usio mrefu pia tutaungana naye wanamuziki wengine wa kizazi kipya baada ya muda usio mrefu. Usiende mbali.